Smart anampa kadi nyekundu. Ndio kama ile pale anataka kufunga hapa Coast na Simba hapa. Jafet Smart anamaliza mpira. Ndio kama ile ya Dodoma, Shabalala hajaguswa, Shomari nani? Nani ule wa Morogoro ule? FI Kambi anaweka penalty. Hauwezi kusema, yani hauwezi kusema ubora huo kwa sababu changamoto hizo zimesaidia. Tunasema ubora kwa sababu wanapata matokeo ya kihalali. Ndio maana tukasema huo ubora wako njoo tarehe 8. Mbona amekimbia? Mbona amekimbia?
Hamjampa nafasi ya kufanya mazoezi mwalimu.
Sisi sio wajibu wetu wao kuwapa nafasi ya kufanya mazoezi. Ni wajibu wao kufanya mazoezi muda wote.
Mmetuma watu
Sasa hilo swali zuri. Anasema umetuma watu.
wasiwaruhusu.
Sikiza, amesema ametuma watu. Scope mlikuwepo. Nyinyi ndio mlipoti. Wale watu ambao wanasema walikuwepo. Na mimi nataka niwape hadhi ya nyota tano, ya nyota tano inawezekana. Kwa sababu kama mtu anazuia ng'ombe na mbuzi wasiingie uwanjani. Leo serikali imetangaza umefungiwa na kafu uwanja Benjamin Mkapa. Uongo kweli? Mtu ambaye asababisha pichi isiende kuliwa na mbuzi, unasemaje huyo mtu sio mzalendo wa nchi?
Unasema alikuwa anaenda kupika futari.
Naulia tena. Yaani mbuzi anaenda amewekwa kwenye basi, anaenda saa 1 usiku kuingia uwanja Benjamin Mkapa ili aende kula nyasi. Alafu mzalendo mmoja anasema ili basi kwa sababu ina mbuzi lisiende kuharibu rasilimali ya nchi hii, anazuia.
Wewe mwalimu, mbuzi uliwaona wewe?
Wewe unamkusia nani? Na nimeposti. Wewe uko dunia gani wewe?
Wale wazee uliwaposti uliwaona mwalimu? Kuna wazee umewaposti?
Nimeposti mbuzi na wale vijamaa vifupi. Huu mpira unaenda na mbuzi.
Mwalimu sasa
Sasa hiyo achana nayo. Kwa huyu tumazuia wale wanasema umeita nani? Sio makomando si nani? Kama unawajua tusaidie. Tuwape na fedha kwa sababu wamefanya jambo la kizalendo.
Kwani kwenye barua wewe hujaona kama umetaja?
Sasa mimi sidili na barua. Yaani nadili na wewe mwandishi ambao umewaona. Kwani hiyo barua usimeiona? Ile sikia, haujajibu swali. Ile barua ina tarehe?
haina.
Ina sahihi?
Haina.
Darasa la 4 tunafundisha barua kama ina tarehe na sahihi, maana yake haina sifa barua. Sasa unasemaje ni barua?
Mwalimu, tukirudi kwenye mechi ya leo, zile nyimbo zilizokuwa zinaimbwa awali kwamba maneno matatu GSM ndo zimeamua mechi hii, kushachafuka huko mitandaoni.
Kwanza kazi anayofanya kubwa GSM katika mpira wa nchi, na inawezekana nyewe waandishi wa habari inatakiwa kila siku muandike kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Amekuja kuokoa mpira wa nchi. Sikiliza mdogo wangu. GSM amefanya, GSM na Azam amefanya vitu viwili. Miaka 4 nyuma, inawezekana wewe Ismaili ulikuwa bado uko chuo. Hii kosi hii walikuwa wanacheza na Simba, wanatoka saa 4 Tanga. Mechi saa 10 pale wanapigwa bao 7.
Nane.
8. Au msasa ni watu. Wengine walikuwa kuja kuna vihoteli si vigesti wanazuia. Uongo kweli? Amekuja Azam ameweka mashati matatu kwa ajili ya hizo fedha za wadhamini. Shati la moja hapo amesema fedha ambayo nazitoa kila mwezi, ya kwanza inadili na kwanza inadili na nini? Inadili na kambi. Ya pili inadili na usafiri. Ya tatu inadili na mishahara. Hawa wadhamini wanaokuja wadogo wadogo wakiwa na GSM wanaongezea wale wachezaji, kama kwa wanapata 200,000 wanapata milioni 1. Hizo ndo kazi ambazo zinatakiwa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, inawezekana wewe ukawa ni mdogo. Wewe Coast unajua ni wana vinasaba na nani?
Simba.
Ha? Tangu miaka hiyo unapotaja Tanga African Sport maana yake ni Yanga, wana vinasaba na Yanga. Simba tangu miaka hiyo imefika mpaka Mgunda anakuwa kocha wa Simba na Coast. Hebu sasa ni watu. Kwa maana yake hapa tumempiga Coast na tumempiga na Simba. Kwa ukisikia analalamika maana yake yani tumekula kuku na mayai yake, lazima walalamike.
Sasa mwalimu anasema Coast ya mechi 5 3 nyuma, sio huyu wa leo ambaye ameruhusu goli 2 katika dakika 20.
Sasa si ndio ubora wa Yanga? Yaani unasema kosa Mausi dakika 20 bao 3. Si bora Coast bao 3. Simba waliruhusu bao 5. Yaani Coast kipindi cha pili, ya Simba kipindi cha pili aliruhusu ndani ya dakika 20 bao 5. Amsha bao 4, amsha sasa watu. Sasa Coast aliruhusu bao 3 dakika 20 na Simba ndani ya dakika 20 kuna bao 5 aliruhusu bao 4. Nani bora? Open your eyes. Fungua macho. Usidanganywe. Umeelewa? Watu wamekumuta 5-5, 6-6. Coast ndio afadhali kwa sababu piga bao 3. Hata wenyewe kwa piga bao 9 ndio mama amekimbia. Oza ni Coast angekuwa kama yani Coast angekuwa kama wao angekimbia. Lakini Coast kwa sababu wanaheshimu sheria za michezo, wanasema mpira lazima uchezwe. Wao wamekimbia.
Yaani wao wangetokea Jumamosi, huo msiba hiyo galika ndio wangejua kama wao na Coast nani bora. Sasa wao unakimbia, alafu nalaumu Coast. Weka timu yako wewe. Kama Coast unaona familia, wewe je? Wewe si ndio ubavu wetu? Mbona umekimbia? Na tumefuata mpaka Bunju. Sikiliza, ubora wa Yanga hauwezi kufanisha na timu yoyote. Nikwambia wewe mdogo wangu Ismail, nikwambia Yanga ni timu kubwa duniani na Afrika. Duniani wanataja timu kubwa Real Madrid kwa kubwa. Afrika unamtaja National, Tanzania unataja Yanga Sports Club. Sio kwa bahati mbaya. Ni ukubwa, makombe mengi, kafunga timu nyingi. Leo unashangaa kwa kupiga bao tatu. Wewe kweli unasema mgeni wa mji.
Umemwona Max Nzengeli, wanasema booster ya dabi ilikuwa ile, ndo amerejea leo kapiga goli mbili.
Ah, wewe mwanangu, wewe saumu yako imesi. Wewe kweli unajua mpira. Ismail, unajua mpira. Yaani Max hizi mechi ndio kwa hitaji. Yaani kwa naanzia pale kwenye dabi, alafu nakuja kwenye Coast. Kwa maana yake hata Coast hizo bao mbili ambao apiga Max Nzengeli ni kwa sababu tu wamekosa dabi. Lakini alikuwa anaanza kuna starter kwenye dabi. So hivyo kuna mtu ata Jonathan Kangalombo dada kapiga hand acrobatic ile hivi, au hujaiona? Anapiga hivi kwenye banda umiza watu na kanga chips.
Ikangalombo Jona.
Asa hatari. Ndio hiyo Shabalala mamuona Ikangalombo akamwambia kuna Ikangalombo huku, kuna Max Nzengeli, kuna Pacome. Hatuingizi timu. Bora fedhea kuliko aibu. Bora fedhea kuliko aibu. Ulikuwa ni msiba.
Kisa nani?
Jonas Ikangalombo hatari. Huyo mwamba mwanangu, hiyo nyinyi mkopo wapi? Huyo anasema Mpanzu alikuwa anaanza bench national team. Mpanzu anaanzia bench national team. Mwamba ninavyokuambia mimi timu yake. AS Vita.
Kama ingetokea Simba Yanga wangeingiza timu kama kawaida na shirikisho lisingeingilia kati, ni adhabu gani au ni matokeo gani yangeipata Simba?
Kwanza kuingiza timu, Simba haiwezi kuingiza timu na Yanga. Kwa sababu nyie ni watu wakubwa. Viashiria vishaonekana kwa Simba haiwezi kuingiza timu. Viashiria cha kwanza, sikiza, ndio kweli viashiria walikuwa hawezi kuingiza timu. Baba yake mdogo na Mo aitwa Azim Dewji alisema refari akiwa anajiga sisi tunafungwa. Ukisoma katika defense mechanism hiyo inaitwa denial mechanism, alikuwa anajilinda jambo ambalo alitaki. Msemaji wao wenyewe mlikamuoji nyewe, mkaambiwa tarehe 8 kutana na Yanga, akasema tunasusa. Kwa haya ni matokeo, ni impact ya vitu ambavyo viongozi wao washasimamia.
Kwa hiyo walikuwa wameshajipanga toka zamani.
Ndio. Sio tena ndio mmoja ukamwambia tena sisi tunasusa tuingize timu, ushasahau. Na ashazungumza hivyo, kwa maana yake alikuwa ashajipanga. Yaani ile hata kuna mazoezi. Yaani ile tale basi wangelipeka kwenye msimu wangalibungisha pa wasingecheza hiyo mechi.